Kaja mpaka geto kwa muuni. Ile kuingia ndani, mwamba amepamba maputo, maua ni mengi hapa chini, na mwamba akadondoka goti. Anamwambia, uko tayari kuolewa na mimi? Bidada alikuwa na sita sita, lakini ikabidi tu haitoe sauti kuwa niko tayari kuolewa na wewe. Mchizi hajachelewa, akaichomoa pete na akamwambia, sema kwa nguvu kama uko tayari kuolewa na mimi. Bidada akasema, ndiyo niko tayari kuolewa na wewe. He, anashtuliwa huku, wewe amka. Anakulupuka kutoka usingizini, kumbe ni sister bwana. Sasa sister si hawaolewi wale. Huyu mbona anaota anataka kuolewa na wakati hapa inabidi asiolewe maisha yake yote. Kuna nini kwenye huu mzigo? Kwa nini huyu sister analala anaota mapenzi? Tatizo ni nini? Mimi sielewi zaidi. Naitwa John, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Kama ndo mara ya kwanza unapita kwenye hii channel yetu, nikwambie tu haujachelewa. Zaidi bonyeza alama ya kusubscribe, turn on notification bell ili tuendelee kuwa pamoja, kula burudani kwa pamoja. Sasa twende mwanzo wa hii story alafu utajua kwa nini tena sister anaanza kuwaza mapenzi, nini kimemkuta. Sister alivyokurupuliwa kutoka usingizini na mwenzie, akaanza oh, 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 kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, anaibusu rozali na anataka kabisa hii ndoto isije ikamtokea tena. Sister akamuita sister mwenzie kumuuliza, ni nini tena? Mbona unasema ndio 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 nini? Unakubali nini? Binti akashtuka na akamwambia, kiukweli kuna ndoto nimeiota, nimemuota mwanaume handsome boy mzuri, amepiga goti anataka kunivisha pete anioe, na nimekubali kuwa ndio nataka anioe na nimefurahia kweli. Huyo akamwambia, umekosea. Hivi hujui kuwa huu ulimwengu tuliokuwepo ni ulimwengu wa kutokuolewa? Umewezaje kukubali hicho kitu? Umetenda dhambi. Binti anasema, sasa mimi nitafanyaje? Lakini ilikuwa ni ndoto. Ina maana hapo nimeshakosea. Umekosea, usingesema ndio. Binti akamwambia, basi njoo usiondoke. Unaenda wapi? Usimwambie mtu yoyote, sawa? Iwe siri yako, lakini hebu nisaidie kufanya maombi, hii ndoto isije kunirudia tena. Kiukweli hii ndoto mimi, ui Mungu wangu, Mungu nisaidie kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hii ndoto isije kunirudia tena. Sasa tukirudishwa huku nyumbani, hapa ndo nyumbani kwao na Faith. Kuna mwamba amekuja hapa na akawa anazungumza na bi mkubwa. Anamwambia, mama, unanikumbuka? Najua ni muda mrefu sana uende kawa umenisahau. Mama anamwambia, sikukumbuki, ni nani mwanangu? Mwamba akamuulizia, binti yako yuko wapi? Mama akasema, binti yangu, oh, unamuulizia? Akasema namuulizia Faith. Akaona, oh jamani, yule unajua baada ya kufa mama yake, mama yake aliacha wosia. Mwamba akauliza, wosia gani tena? Anasema wosia alouacha mama yake, alimtaka mwanae aende akasomee masuala ya dini, awe sister huko kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji, yeye atumike tu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jamaa akasema, iliwezekana vipi? Mimi ni mchumba wake na nilisema kabisa kuwa ni lazima nitarudi kwa ajili yake kuja kumuoa, na hapa nimerudi kuja kumuoa. Kwa nini mnaniambia stori hizi? Mama akasema ndo hivyo, ni wosia alouacha mama yake, na binti akaona hawezi kupuuza wosia alouacha mama yake baada ya kifo cha mama yake. Hivyo ameenda huko, yuko huko, na sasa hivi huwezi kumpata tena kijana. Ondoa akili kwake kabisa, maana yule ni mali ya Mungu tena, si mali yako kama ulivyokuwa unakusudia, itakuja kuwa mali yako. Mchizi ikabidi aondoke tu, maana hii ngoma tayari imeshakuwa ngumu sasa. Mchumba tayari imeshakuwa mali ya Mungu, na mambo alikuwa amewekeza, anajua nikienda nikifanya mitikasi narudi na kuja naoa. Sasa leo mchizi akiwa bichi yuko pamoja na huyu bidada ambaye tumeambiwa kule ameenda kusomea masuala ya usista, iwe ni mali ya Mungu, lakini iko na mwamba bichi hapa. Mwamba anaongea maneno mengi sana ya kimahaba na mchumba anazidi kunogewa, anapenda kweli anavyopulizwa na upepo, anachezea maji, anakimbia. Kumbe ilikuwa ni ndoto tena, ila mwamba yule yule mmoja ndo amekuwa akimtokea bidada kwenye ndoto. Bidada anaanza kucheka tu akiwa kwenye ndoto, kiasi kwamba huyu sister mwenzie hapa pembeni akawa anashangaa ni nini, akamshtua, wewe nini tena? Binti akashtuka, Mungu nisaidie, nina Bikira Maria, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, isije tena hii ndoto isiendelee kunisumbua tena, isikome tena kwa jina la Yesu kabisa. Kwa nini inanisumbua? Nakataa kabisa kabisa kabisa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Binti anasema nini? Nini tena? Binti anasema nimeiota tena ile ndoto. Huwezi amini, leo nilikuwa naye bichi, ananiambia maneno matamu ya kimahaba, ya kimapenzi, amenichanganya, ninampenda, nikimwangalia na tabasamu na smile, ni mkaka, ni mzuri. Hii ngoma binti akaona ni ngumu. Kwa nini nakuwa hivi? Huenda labda peke yangu siwezi.
Ikabidi aende kwa wakufunzi wake huyu binti ambao ndo wanaowafundisha hapa, huenda wakajua namna gani anaweza akaisolve. Akafika akawaeleza, nimekuwa na changamoto ambayo inanisumbua sana. Kila nikilala namuota mwanaume, mara nimeenda kwake, mara ananiambia anataka kunioa, lakini kinachoniumiza zaidi ni kwamba kwenye hizo ndoto nimekuwa nikimkubalia na nimekuwa nikimfurahia sana. Sijui nimekosea wapi, sijui ndo tayari utukufu wa Mungu ushaondoka, sijui ndo nishatenda dhambi. Huyu mama akamwambia, hebu ngoja, huyo mwanaume unayemuota hizo ndoto zote zinakuwa zinakuja ni hiyo hiyo mwanaume anajirudia au ni mwanaume mwingine tofauti? Binti anasema ni mwanaume huyo huyo mmoja ndo nimekuwa nikimuona. Huyu mkufunzi wake akamwambia usiwe na shaka. Unajua mara nyingi kwa sisi watu wa imani, ndoto huende kawa ni taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu anakushushia. Wakati mwingine ndoto huende kawa ni wito, unaambiwa ufanye nini kuhusiana na hiyo ndoto. Sasa naomba uende ukapumzike, tuliza akili yako. Ukiendelea tena kupatwa na hii njozi, tungependa tufahamu tena. Kwa hiyo usiwe na shaka na usihisi kama kuna kitu umekosea. Hiyo ni ndoto. Kuwa na amani, endelea na utaratibu wako kama kawaida. Binti akaona sawa, ngoja tuendelee na maisha mengine. Leo tena akiwa amelala kama kawaida, ameota amekuja nyumbani kwa mshikaji. Mwamba akamshika, binti akasali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ila yupo geto, katikati ya geto na sala zinaendelea. Akashtuka tena kutoka usingizini, akaona hapana jamani, hii kwa nini nakuwa hivi sasa? Leo hata hajakemea tena kwa jina la Yesu. Akabaki anatafakari kwa nini hii ndoto inajirudia, na niliambiwa nikijirudia niende nikaseme. Sasa leo akiwa kwenye mizunguko yao huku kwenye hiki chuo chao wanachoendelea kujifunza haya maswala wanayojifunza, mara wametembea tembea kidogo, anamuona mtu mbele. Kadri anavyozidi kumsogelea, anazidi kugundua kuwa ndo yule mwamba anayemuona kwenye ndoto. Bidada alikimbia kinoma mpaka mshikaji akashtuka. Kwa nini huyu mtu ananikimbia kiasi hiki? Akawasogelea hawa, ah, mama samahani samahani, shikamoni shikamoni. Tulia kijana, uruhusiwi kwenda huko. Huko anakaa masista tu, wewe unataka nini? Kwa nini huyu binti ameniona amekimbia? Kuna shida gani? Mama akamwambia, hebu ngoja, mnafahamiana labda mshawahi kuonana? Jamaa anasema mimi simjui na sinataka kujua kwa nini amenikimbia kiasi hiki. Amenikimbia mpaka kiasi kwamba nimepata hofu. Kwa nini kwani? Huku kwani kuna nini? Akaambiwa huku wanakaa masista tu, haruhusiwi mtu mwingine kuja. Usijali kijana, wewe ondoka tu, haina shida, nitazungumza naye. Kumekucha, mwamba akaona hapana, sio kweli. Amerudi mpaka hapa na akakutana na ubi mkubwa. Akamwambia mama, unajua nimeondoka, nimejaribu kutafakari namna ambavyo ule binti alinikimbia, naona napata shauku ya kutaka kujua kwa nini alinikimbia. Nimeona kama si hali ya kawaida, maana moyo wangu haukubali kabisa kuwa yule mtu amenikimbia pasipokuwa na sababu yoyote. Nipo hapa kwa sababu nataka nijue kwa nini yule binti alinikimbia kiasi kile, au kuna shida au kuna kitu chochote mimi sijui. Mama akamwambia usijali, unajua si rahisi mimi kumuita aje kuongea na wewe kwa sababu hajui kama wewe uko hapa na hairuhusiwi kabisa, ila nitaenda kumwambia yeye. Kama atatoa idhini yake ya kuonana na wewe, basi nitakupigia simu, utakuja kuonana naye. Kijana akashukuru sana na akasema nitashukuru mama ukinisaidia. Ila mama akamuuliza, kijana, jina lako unaitwa nani? Kijana akasema mimi naitwa George, mama ndo jina langu. Akaacha namba za simu na akaambiwa atapigiwa simu. Leo binti akaitwa na hao wakufunzi tena. Akaambiwa, binti, vipi, ile ndoto iliendelea kukusumbua tena? Na vipi, mbona umekimbia sana baada ya kumuona yule mtu? Binti akasema ndoto imeendelea tena, na yule mtu niliyemuona pale ndo niliyekuwa nikimuota kwenye ndoto. Ndo maana nilivyomuona nilishtuka, nikaogopa sana, nikakimbia. Mama akasema, oh, hebu ngoja nikuulize, kwenye ndoto yule kijana alishawahi kukutajia jina lake? Binti akasema ndiyo, nimekuwa nikimuita George kwenye ndoto. Mama naye kaambiwa jina ni George. Mama mwenyewe akashtuka. Akasema, binti, nisikilize nikwambie, unajua wewe kuja hapa kusomea hiki ambacho umekuja kukisomea si mipango yako, ila ilikuwa ni wosia wa mama yako. Ulishawahi kuuliza nafsi yako kuwa wewe unastahili kuwa hapa? Sikiliza nikwambie, unajua wakati mwingine sisi binadamu kuna vitu tumekuwa tukivitamani, lakini Mungu sivyo alivyotutamania sisi tuwe. Kwa kuna muda tunaweza tukafanya kwa matamanio yetu, kumbe si mipango ya Mungu, alafu vitu vinaenda vinafeli njiani. Sasa ngoja nikupe nafasi moja. Hebu kaa jitafakari we mwenyewe, alafu uone, je, hiki kinachoendelea hapa wewe unakitaka au unafanya kwa ajili ya mama yako? Kama unahisi unafanya kwa ajili ya mama yako, basi jua maisha yako hayako huku, maisha yako yako kule duniani ulikoondoka. Ni vyema ukarudi kule ukatengeneza mustakabali wa maisha yako kuliko kuendelea kupambana hapa kutengeneza mustakabali wa maisha ambayo hayotokuja kuwa ya kwako hata siku moja. Binti na akaagwa kabisa, akaambiwa majibu atakayoyapata yanamtosha ye mwenyewe na maamuzi afanye yeye mwenyewe pasipo kumshirikisha mtu. Kwa hiyo akiona hastahili kuendelea kubaki hapa, anatakiwa aondoke nyumbani, asiendelee kukaa, aondoke tu nyumbani.
Binti akawakumbatia wakufunzi wake na akaona hapa baridi, mimi naona kabisa hapa hapa ndani kama ni pagumu, mimi sitaki kabisa kuendelea kubaki hapa, inabidi niangalie namna gani naweza nikaenda kujitafuta huko uraiani. Binti akarudi mpaka nyumbani. Sasa huyu ni shangazi yake, si mama yake. Shangazi anawaka kweli. Mama yako aliniachia huo usia, binti unataka kuuvunja. Unarudije hapa kwa sababu ipi? Binti anasema jamani, mimi kule naona kabisa siwezi kukaa kule. Mimi kiukweli kuna vitu vinashindikana. Mimi nimeamua tu nirudi niishi maisha yangu huko ambao mimi nishazoea huku, maisha tu ya uchakalamu. Mimi kukaa hivi nisije nikadinywa ni ngumu sana kusema nisije nikadinywa. Maisha yangu yote ni ngumu. Mimi nitakuja kudinywa hivi hivi. Kwa bora nirudi tu niishi huku huku. Shangazi akamwambia kwa hiyo hauna sababu yote ya msingi, ni kudinywa ndo anahisi ndo sababu itakuwa kufanya wewe urudi ukae hapa nyumbani. Hii itakuwa ni ngumu. Inabidi uamke sasa hivi urudi kule tempo uendelee, wewe ni mali ya Bwana, ukae kule wewe unakuwa mali ya Mungu. Binti akaona mimi kuwa mali ya Mungu sitaki bwana. Mimi nitaendelea kuwa mali ya Mungu huku huku uraiani. Kwani nikija huku ndo nabadilika kuwa si wa Mungu? Mimi ni wa Mungu vile vile, lakini kule mali ya Mungu hapana. Kule nitakuwa ni ngumu. Binti akagoma kabisa, hataki kurudi kuwa sister. Anataka arudi tu awe sister du huku mtaani, ila kuwa sister kwa ajili ya kazi ya Mungu ni ngumu. Kumekucha, George amekuja tena kwa ajili ya kutaka kujua. Binti alivyoulizwa, alivyoambiwa kuhusu kuzungumza naye alikubali. Mama akamwambia bila shaka kijana, huyo binti unayemtafuta hayupo hapa kwa sasa hivi. Ameshaondoka, amerudi mtaani. Na tulimwambia kuhusu habari zako na tukamwambia achague maisha, naona maisha aliyochagua ni kurudi mtaani. Kwa hiyo nenda ukamtafute huko huko mtaani, na ikiwezekana mtafute hatima yenu, huenda Mungu kuna kitu anakikusudia kati yenu. Mwamba akasema sipajui kwao. Akapewa details za kuhusiana na kwao. Baada ya kupewa address, Mwamba ikabidi aondoke akamtafute yule binti nyumbani kwao. Amefika mpaka nyumbani kwao, anamkuta binti hapa. Mama alivyowaona akaona, aha, kwa wewe umekuja hapa kama nani? Kwa kumbe nyie mmenichezea mimi mchezo ili wewe utoke kule usiwe sister, ujilete hapa, huyu mkutane hapa, mwanze kudinyana dinyana, ndo unachokitaka, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe kijana. Mama alikamata ndoo ya maji akamwagia Mwamba. Mwamba akaona mbona mambo ni mengi, na akafukuzwa asije kukanyaga hapa kabisa, kwa sababu dili wanaoicheza ni kama shangazi ameishtukia. Mwamba akomi leo kaja tena hapa. Amefika akagonga mlango, binti akafungua na akamwambia shangazi hayupo. Walizungumza sana, mwisho wa siku shangazi akawakuta hapa. Shangazi aliuwasha moto kweli na Mwamba akapigwa marufuku kusogea hapa. Lakini mchizi alikuwa ameshapata namba ya simu ya mchumba, kwa hiyo muda wote wakawa wanawasiliana. Zilizungumza simu mpaka binti ikabidi aje geto kwa Mwamba. Leo amefika nyumbani kwa huyu mshikaji, ndo mara ya kwanza. Mshikaji akampokea bidada mpaka ndani. Bidada kuingia humu ndani, anakumbuka kwenye ndoto alishawahi kuingia humu ndani. Maua yalivyokuwa yamemwagwa siku, anakumbuka binti akaona humu ndani nishawahi kuingia kwenye ndoto na nyumba ndo hii. Mwamba akaenda akaleta waini kidogo. Inalewesha kwa mbali binti, kunywa kistaarabu. Lakini dada kwa kuwa alikuwa hivi vitu amevimisi kwa muda mrefu, maana kule alikokuwa amefungiwa ni mali ya Mungu tu, hivi vitu vya mvinyo upati. Alifakamia mpaka pombe zikamlevya. Binti akakata moto kwa sababu kichwa chenyewe kidogo. Imefika mpaka muda inatakiwa arudi kwao, imekuwa ngumu, binti bado amezima, na mrudishaje mtoto wa watu kwao amezima. Mwamba akambeba binti mpaka kitandani. Amewekwa kitandani hapa, hakuna namna, ikabidi alale na mshikaji tu mpaka asubuhi kumekucha. Binti ndo ananyata, anarudi nyumbani, anashangaa begi lake la nguo liko nje na shangazi anatoa nguo zote aondoke huko alipokuwa. Kumbe amekataa kusomea masuala ya usista awe kazi ya Mungu, anakuja kufanya kazi ya ukahaba, ndo kazi aliyokuwa anaitaka ya kukaa anajiuza. Anaenda anatanua miguu analala mpaka asubuhi ndo anarudi nyumbani. Binti hamna shangazi, unajua jana mambo yalikuwa ni mengi. Tena umeondoka na funguo zangu, umesababisha nimevunja kufuli kwa sababu ya ukahaba. Kwa kumbe ndo ukahaba utakaofanya hapo, unajiuza ili mimi nikae hapo unanifedhesha. Sikiliza, ni vyema ukaondoka huko huko ulikolala, humu ndani hauna nafasi. Kama umekataa kufanya kazi ya Mungu, ujue kabisa humu ndani kwangu hauna nafasi. Hiyo kazi ya ukahaba kaifanyia huko. Binti akampigia Mwamba simu na akamwambia njoo hapa nyumbani kimeumana, maana nimekuta vitu viko nje. Mchizi amekuja anajifanya anambembeleza shangazi, shangazi bwana, shangazi nitaondoka naye huyu, shangazi msamee. Shangazi akasema ondoka naye tu bwana. Mwamba imebidi ambebe bidada amrudishe mpaka nyumbani kwake. Bidada ni muoga kweli, anaona hapa nimeshakanyaga nimezingua, lakini hakuna namna. Utaendelea kuogopa nini na huko ndani kwa muone? Mwamba akaanza kumbadilishia binti pigo, ni mkali kinoma yani. Anaanza kuchukuliwa pamba kali, anaacha kufunga vitambaa, nywele anaziachia nje nje, ameshatoka kwenye maadili ya dini kabisa. Mwamba amekaa na binti kwa muda mrefu, huwezi kukaa na mtoto watu kwa muda mrefu, inabidi uende kwao. Imebidi waje kupiga magoti wamuombe shangazi msamaha na wajitambulishe na wamwambie kabisa kuwa shangazi, tumekubali kabisa makosa yetu na niko tayari kumuoa huyu binti, nilikuwa naomba idhini yako tu. Binti ni mtu mwema sana.
Anapenda sana watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima. Binti anasaidia sana. Kwa moyo alionao huyu binti, naona kabisa sipaswi kukaa mbali naye. Anastahili kuwa mke wangu. Shangazi, naomba ubless, mimi ni muoe tu binti nimweke ndani. Shangazi, samahani kwa yote tuliyofanya, lakini tusamee, sisi ni watoto wako. Shangazi akasema sina kinyongo, nishakunjua kitambo. Maadamu mmeshakutana na mmekubaliana, mmeona mnaweza mkafanya maisha, basi Mungu awe na nyie, baraka zangu tele ziko na nyie. Mwamba akalioa ili dude na likawa mkewe kabisa, anaendelea kula raha tu, analipeleka bichi kama alivyokuwa analipeleka ndotoni. Sasa hivi sasa ni kweli, sio ndoto tena. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Kiukweli niseme tu kwa wanafamilia ambao mnafuatilia hizi kazi zangu, najua kuna mengi yameshatokea hapa katikati. Poleni sana kwa nyie ambao mpaka sasa mnatafuta ndugu zenu hamuwaoni. Poleni sana kwa wale ambao mmepoteza ndugu zenu. Tunawaombeni kwa Mwenyezi Mungu atafute namna ya kuwapa moyo wa kuvumilia na kupita kwenye hiki kipindi. Hamko peke yenu, tuko wengi na imetuuma sana. Poleni sana. Bye bye.